Mwanangu Kazembe, mara ya mwisho kwenda shule wewe ni lini? Baba, umesema sijakusikia vizuri. Ina maana hapo ulipokaa unisikii? Nimekuuliza mara ya mwisho wewe kwenda shule ni lini? Leo, hata saizi nimetoka shule. Kazembe, mwalimu wako wa darasa amenipigia simu kuwa wewe hufiki kabisa shule. Baba, kila siku mimi naenda shule, labda yeye ndio hafiki kazini. Kazembe, leta nikague daftari zako. Daftari zote tumekusanya, yaani hapa sina daftari hata moja. Walimu walisema tukusanye. Ah, Kazembe, ina maana humo kwenye mkoba wako umebeba nini? Huu hauna kitu, nimeubeba tu kwa sababu asubuhi nilikuwa nimebebea daftari. Umenidanganya. Aya, nakuuliza swali, yaani mpaka nitajua kuwa wewe kama huwa unaenda shuleni au huendi. Baba, huwa naenda, we niulize. Mama yako amekutuma dukani na shilingi 10,000 ukanunue vitunguu vya shilingi 500, nyanya za 1,000 na nyama ya shilingi 4,500. Je, utamrudishia chenchi shilingi ngapi? Baba, hapo inategemeana na duka lenyewe alilonituma, amenituma kwenye duka gani? Tatizo lako mwanangu, uelewi. Aya, twende, labda amekutuma kwenye duka la Mangi. Aya, utarudi na shilingi ngapi? Hapo nitarudi na shilingi 15,000 pamoja na pipi. Awe 15,000 pamoja na pipi. Mwanangu, huendi shule kabisa, yaani hesabu ndogo ndogo kama hizo unashindwa kabisa. Hii inadhihirisha kwamba unashinda mtaani na shule huendi kabisa. Yaani mwanangu Kazembe, wewe ni mjinga, huelewi kitu chochote kile, kichwani humo hamna kitu. Kweli mwanangu, nasikitika, napoteza ada kusomesha mtoto ambaye haelewi. Baba, wala upoteze ada, wala usiwe na wasiwasi. Si umesema mama ndio aliyenituma na duka lenyewe ni duka la Mangi. Hilo nililokuambia ni jibu sahihi. Linakuja ni jibu sahihi? Yaani kitunguu cha shilingi 500, nyanya za shilingi 1,000, nyama ya 4,500. Huoni kama utakuwa umetumia shilingi 6,000 na ulipewa shilingi 10,000 na chenchi hapo utakuwa umerudishiwa shilingi 4,000. Kwa hiyo chenchi ni shilingi 4,000. Kwa hiyo wewe kwamba chenchi iwe 15,000 ndio jibu sahihi. Baba, hizo chenchi huwa zinarudi labda nikitumwa pale kwa Mama Rebeka ndio huwa napata hiyo chenchi kama ulivyosema. Ina maana Mama Rebeka anarudisha chenchi sahihi na Mangi anazidisha chenchi na anakupa pipi. Kwa nini huwa anakupa pipi hiyo? Kwa kazi gani ulioifanya? Unadhani hiyo kazi hata huwa naifanya mimi? Huwa anaendaga kuifanya ye mwenyewe mama siku ukisafiri, au Mangi huwa anakuja wao wanaifanya hapa hapa. Mimi hakuna kazi ninayofanya, ila tu hiyo mimi ni kutunza siri.